Duniani kwa kweli kuna mambo. Hapa mjini Kibaha leo nimekutana na kijana anaitwa Halidi Mkwanda ambaye alithubutu kuwasha sigara katika Mwenge wa Uhuru. Zaidi msikilize mwenyewe anavyoelezea kuhusu kitu gani kilimpata baada ya kufanya tukio hilo. Mtu ambaye umeshawahi kuwasha sigara kwenye Mwenge wa Uhuru, siku ile ilikuwaje na kitu gani kilichokusukuma?
Pombe tu bro, pombe tu. Afu na ule kipindi kile sikupokea, kipindi kile niko kijana, damu changa. Kama sasa hivi wanavyosema wapumbavu wanaitwa sijui panya road nini. Huu upumbavu, tufanye mambo yetu. Umeona bwana? Yaani kipindi kile kama mimi kipindi kile sio kupopanya. Mimi nilikuwa mdudu wa chooni mende. Yaani wewe ukija ukunya mimi nakuchungulia. Umeona eh?
Ndio.
Ndo yaani sema adhabu yenyewe iliyoniponza nilikuwa na kiberiti nimenunua. Nimewashawasha njiti zimeisha. Baada nikaona Mungu unalipuka pale afu ule moto afu mikodi yangu inaenda pale kila kitu kila. Nikaamua bora niende kuwasha tu, sema nini kilichonikuta usiombe kukute.
Nini kilikukuta baada ya kuwasha sigara yako?
Oa sikwambii, oa pafu moja lilishia.
Ulifanikiwa kuvuta?
Sikwambii uendelee au ujaribu. Kwa sababu serikali tunajua kama mwewe. Tunajua au hujui?
Najua.
Unajua serikali kama ulimwengu, oa sisi ndio mazumbukuku, ulimwengu si ndio wa kwao wako huko. Si mazumbukuku, ulimwengu uko huko. Sema kama ulimwengu ungupo mama, mimi ndo baba yako. Njoo nikufundishe, ingawa nimemwacha mama yangu, njoo nikufundishe mimi. Yalionikuta sitaki yakukute mdogo wangu, kaa kimya.
Tukio la kuwasha sigara kwenye mwenge ni kweli ilikuwa tukio la aina yake. Unaweza kuwa umevunja rekodi ya dunia ndugu yangu. Je, kuna tukio jingine lolote ambalo unalikumbuka ulilifanya sio la kawaida wakati wa ujana wako?
Tukio mimi naona kama la pili, askari wangu, mwanangu damu. Naona kama ile tukio la pili kwa sababu tukio la kwanza ile tukio ile niliwasha sigara kwenye mwenge, kwa sababu adhabu yake nilipata ile adhabu ndogo ya mapema tu, nilitolewa meno na plaizi, meno mawili yaling'oka. Tunaona mpaka sasa hivi kwenye umeona eh? Asi naendelea kwa tukio hili, hii tukio hili hapo nakumbana nao sasa hivi. Yaani mwanangu uliona kama mimi Yesu, unaona misumari hiyo. Umeona hii? Umeona hii alama msumari. Umeona hii hapo, huu msumari, huu msumari.
Ilikuwaje?
Unajua sasa hivi mimi wizi siupendi, ndio maana nawaambia mapanya road hao, jifundi. Nene mkalime. Mkalime. Unaona misumari mingine
Ilikuwaje? Hebu tuhadisie hilo tukio kidogo, ilikuwaje mpaka ikawa misumari kama
Yalonikuta, yaani hapa hata kuhadisia naona huzuni.
Huyo ni Halidi Mkwanda akiwaelezea vijana kuhusu uzoefu wake katika masuala ya uhalifu na jinsi gani alipoamua kuachana na kazi hiyo.